Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu watazamaji, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukajifunze sura ambazo ni nzuri sana kwa ajili ya kinga. Sura nzuri sana kwa ajili ya kinga, kinga za majumbani, kinga za mali, kinga za biashara na vile vile kinga za mwili wako kwa ujumla. Lakini pia kabla ya kusomesha sura za kujikinga, zipo sura tatu mujarrab nzuri sana kabisa kwa ajili ya kinga, na pia kuna ipo sura moja pia ambayo na yenyewe pia tutaielezea, ambayo ni muhimu sana na ni nzuri sana na ni mujarabu sana kwa ajili ya kinga. Lakini sura hizi ambazo tunazokwenda kuzieleza kwa ajili ya kinga ni sura ambazo zimethibiti kwa waja wema waliopita, zimethibiti sura hizi. Tahadhari ni kwamba tusipende sana kwenda kutafuta kinga kwa washirikina. Washirikina sio watu wazuri, wanaweza kutukufurisha na ikawa ndio sababu ya sisi kwenda katika moto wa Jahannam. Tuepukane na kinga za washirikina, maana kuna mtu anaweza akaenda kwa mshirikina akaomba apatiwe kinga ya nyumbani kwake, akaambiwa katuletee mkaa wa mgomba. Sasa ule mgomba unapataje mkaa? Fikiria mgomba jinsi ulivyo, ili tukupatie kinga. Mwingine akaambiwa tuletee pengine kuku, lakini kuku huyu awe amefiwa na shangazi yake. Hayajiulize, huyu kuku aliyefiwa na shangazi yake, ana majonzi ya kufiwa na shangazi yake, utamtoa wapi? Utamjuaje kwamba huyu kuku kafiwa na shangazi yake? Mwingine atakwambia kaniletee mbuzi, mbuzi aliyezaliwa usiku. Subhanallah, mbuzi aliyezaliwa usiku, tena mbuzi mwenyewe awe mweusi alafu amezaliwa usiku. Sasa sijui utamjuaje kwamba huyu mbuzi kazaliwa usiku? Huu ni mtihani sana. Sasa sometimes kwamba tunapata masharti ya ajabu kwa waganga, lakini tunapeleka vifaa, tunapeleka pesa, mganga anakuambia mimi ninayo yote haya, na mwisho wa siku tunakwenda kufanyiwa vitu ambavyo si vya kweli, wala sometimes havijathibiti katika dini yetu. Tunafanya vitu ambavyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anakwenda kututia katika moto wa Jahannam. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa hilo na atusimamishe katika haki, atusimamishe katika ukweli, ili mradi tuweze kufanya mambo sahihi na tuachane na masuala ya batili insha Allah. Ndugu zangu, moja kwa moja twende tukajifunze kinga madhubuti kabisa, ambayo kinga hii itatufaa katika majumba yetu, kinga hizi zitatufaa katika miili yetu, kinga hizi zitatufaa katika biashara zetu na kila kitu chetu katika mali zetu mbalimbali. Kinga hizi zitakwenda kutufaa vizuri kabisa ipasavyo. Wakati tunakwenda kujifunza haya yote, kumbuka kwamba chaneli yetu ni moja ya chaneli ambazo zimekuwa zikifundisha harakati mbalimbali za kidini na kuweza kutoa miongozo mbalimbali ya kidini, hususan katika masuala kama ya dua mbalimbali. Hivyo naomba usiache kusubscribe, aidha kushare na wenzako wapate kuona na kusubscribe, ili watu wengi tupate kuwapata wenye kujifunza vitu vyetu. Naamini kabisa katika hilo, na sisi tutakuwa ni watu ambao ni wenye kupata thawabu mbele ya Mola wetu insha Allah. Inshallah, naomba sasa tuendelee na hili ambalo tumekusudia kulifanya, lakini pia kabla ya kuendelea, naomba nimshukuru sana ndugu yetu ambaye jana amenipigia simu na amenitumia swadaka yake kiasi cha alichotoa kwa sababu ya wifi. Akasema inshallah mimi ni sadaka yangu hii ya wifi. Mwenyezi Mungu ambariki sana inshallah, na tumsomee wal asri tatu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kumfanyia sahali mambo yake. Mimi ninayesoma hapa na wewe unayenisikiliza inshallah, na wewe naomba uache uvivu, msomee ndugu yako, kwa sababu kapambania jambo la kheri kwa ajili yako wewe. Huyu anailipia wifi, lengo na wewe upate kuangalia vipindi. Kwa hiyo sasa utakuwa ni mtu mwema kama endapo utaungana katika kumsomea na yeye dua insha Allah. Kwa hiyo kila anayeangalia hichi kipindi, naomba tusomene wala asri tatu zimuendee huyu aliyotoa sadaka yake kwa ajili ya wifi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Ya Rabbi, tunakuomba mzidishie kheri na baraka kila pale ambapo amepunguza kwa ajili yetu sisi. Ya Rabbi, basi mpe badali, muongeze na umfanye kiwe kingi zaidi. Ya Rabbi, mpe kilichokuwa chema, muongoze katika biashara zake, katika mali zake, katika familia yake na katika maisha yake, na umpe mali, umpe baraka, umpe pesa, umpe maisha na umfungulie kila kitu kwa nia yake madhubuti ambayo ameiweka na kuweza kutoa mchango huu wa wifi, ili mradi watu waendelee kupata maudhui, waendelee kujifunza hichi ambacho wanaendelea kujifunza. Allahumma amin, Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah Qur'ani hii imfikie huyu aliyotoa, lakini pia kama kuna mwingine anatamani kuweza kutoa, milango iko wazi. Tunatamani kupata kamera, tunatamani kupata laptop, tunatamani kupata vifaa vya kurekodia. Insha Allah bado sana tunatamani kupata vitu hivyo. Kama kuna mtu anatamani kutuwezesha, basi milango iko wazi insha Allah. Moja kwa moja tuendelee na somo letu hili. Jambo la kwanza katika siku ya leo, kitu ambacho tunaanza kukifundisha tunasema Suratul Baqara. Suratul Baqara, ndugu zangu, ni sura moja muhimu sana kwenye kinga. Suratul Baqara ni sura muhimu sana kwenye upande wa kinga. Kwa nini ni muhimu katika upande wa kinga? Kwa sababu Suratul Baqara tunaweza tukasema kwa kifupi nisieleze mengi katika Suratul Baqara, muda hautoshi, lakini Suratul Baqara ina makubwa sana sana sana. Anasema Mtume, inna shaitana yanfiru minal baiti alladhi taqra'u fihi Suratul Baqara. Narudia tena, inna shaitan yanfiru minal baiti alladhi taqra'u fihi Suratul Baqara, hakika sheitani anaikimbia nyumba ambayo ndani yake imesomwa Suratul Baqara. Sasa ndugu yangu, kithirisha sana kusoma Suratul Baqara katika nyumba yako. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakajiuliza, mimi siwezi kusoma Suratul Baqara, nitafanyaje? Pengine na mwingine anaweza kuisoma, lakini Baqara ni ndefu sana, inachukua muda mrefu, na kuna mwingine kusoma ni mzito. Je, afanyaje? Namna ya kufanya, tafuta redio yako au TV yako, weka flashi, weka Suratul Baqara, isome usiku kucha wakati wewe umelala. Wallahi ni bonge la kinga kuliko unavyofikiria. Katika biashara yako, dukani kwako na sehemu yoyote, weka Suratul Baqara iendelee kusoma wakati wewe umelala.
au umeacha, au unafanya biashara. Wakati unafanya biashara usiweke, subiri wakati umekwisha maliza kufanya biashara, twini Suratul Baqara, ondoka zako. Wallahi, Suratul Baqara isome umo katika ofisi yako, na kuhakikishia ofisi yako itakuwa na ulinzi wa hali ya juu, lakini itakuwa na baraka nyingi, itakuwa na kheri kubwa sana katika ofisi yako. Sasa tutoke huko katika Suratul Baqara tuje katika sura zingine. Tumefundishwa tena katika sunna kwamba Mtume alikuwa akitumia mauidhataini ambazo hii ni Suratul Falaq wa Suratul Nasi. Sasa ulama wametuwekea hii wakatuambia ya kwamba man qaraa suratu il-Falaq wa suratu Nas wa suratul Ikhlasi. Suratul Falaq, yoyote ambaye atakayeweza kuzisoma sura hizi, kwanza kabisa aanze kuisoma Suratul Ahad, sura Qul huwallahu ahad au Suratul Ikhlasi. Soma Suratul Ikhlas. Al-Ikhlasi hapa tunamaanisha Qul huwallahu ahad, Allahu samad mpaka mwisho. Uisome mara ngapi? Isome mara 21. Halafu pili, soma Suratul Falaqi mara 21. Jambo la tatu, soma Suratul Nasi mara 21. Na kuhakikishia sura hizi kama utazisoma kwenye maji halafu ukamwaga mwaga katika pembe za nyumba yako ukalala, wallahi haingii mchawi, mshirikina, mtu mbaya, hata mwizi hawezi kuingia katika nyumba hiyo. Hakikisha unasoma, yani wepesi zaidi, somea maji mengi, hata ndoo nzima yasomee. Halafu ikifika ule muda wa kulala, we chukua tu yale maji, mwaga mwaga katika pembe ya nyumba, azungusha, afu na mengine jipake mwenyewe mwili mzima, khalas, jambo limekwisha. Au kwa uwepesi zaidi, somea mafuta yako, mafuta yako mazuri kabisa yenye uzuri wa hali ya juu, yasomee sura hizi, alafu ikifika usiku wakati wa kulala, basi jipake tu yale mafuta mwili mzima. Wallahi na kuhakikishia utakuwa umefanya kitu kikubwa sana na utakuwa umefanya kitu mujarabu sana. Mambo yatakuwa safi na mambo yatakuwa salama, hutotaabika kuingiliwa na mchawi, mshirikina, mwanga, mtu mbaya, mwizi na mtu yoyote mbaya hataweza kuthubutu kuingia katika nyumba ambayo imesomewa kisomo hichi. Ndugu zangu, hichi kisomo ni mujarabu sana, hichi kisomo ni muhimu sana, hichi kisomo hakibahatishi, hichi kisomo hakiendi tofauti na kile unachokikusudia. Wallahi, fanya kisomo hichi, ninaamini kabisa utanishukuru kwa kuyafanya haya. Mchawi akiingia katika nyumba yako, akijitahidi sana, lazima umkute uani kwako kanasa, na atakueleza alikuwa anatafuta nini katika nyumba yako. Hizi ndizo sura mahususi ambazo zimetumiwa na wanawachuoni, zimetumiwa na Mtume na zina maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hayo ndiyo mambo. Mwisho kabisa, naomba kila mmoja ahakikishe elimu hii anaichukua, anaifanyia kazi, na usiache kuifanyia kazi kwa sababu ni elimu muhimu. Na naomba endelea kufuatilia madarasa yetu ili uendelee kujifunza mambo mengi sana katika maisha haya tuliyokuwa nayo. Lakini ombi letu, kilio chetu tunachokiomba kwenu nyinyi wadau wetu, tunaomba sana tuweze kupata kamera. Wallahi, tukipata kamera itatufaa sana na italeta thawabu kwako wewe ambaye utakayekuwa umetupatia gharama za kamera au kamera yenyewe, hususan kwa ndugu zetu wa nje Dubai na sehemu zingine, kamera zinauzwa kidogo bei rahisi, zile za second hand, yani zile za used, bei rahisi sana. Kwa hiyo tunakuombeni sana inshallah muweze kutupa kampani ya jambo hilo, itakuwa ni kheri sana kwenu pamoja na upande wetu insha Allah. Mwisho kabisa, naomba nikuombe usiache kuyafanyia kazi haya ambayo tumeyafundisha, usiache kusubscribe, usiache kushare katika mafunzo haya na wenzako wapate kuyafuatilia. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.